Idara ya mahakama imetangaza kuanzishwa kwa mahakama mpya katika eneo la Kipkelion ili kusaidia mahakama ya Kericho kushughulikia mrundikano wa kesi 1980 kati ya kesi 7242 za awali zilizokuwa zikisubiriwa kufikia mwezi Machi. Akizungumza wakati wa siku ya ufunguzi wa mahakama ya Kericho, hakimu mkuu wa mahakama hiyo Charles Ombulutsa alitaja mrundikano huo na masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashahidi wasio na ushirikiano, mawakili ambao hawajajiandaa vyema, wateja ambao hawajajitayarisha na kushindwa kwa polisi kuwasilisha washukiwa rumande, miongoni mwa mambo mengine.
The courts are burdened with very many cases. As at March of this year, we had the 7,242 cases filed at the Kericho Law Courts. Of these, 5,626 have already been determined. So we have a backlog of almost 1,980 cases. Sometimes these cases are not able to proceed, and reasons usually would be witnesses are not coming, which covers about 28%. Secondly, we have advocates not being present in court or not being ready to proceed with their cases. For one reason or another, you will find that a judicial officer may not be in session, either attending a training or being indisposed, and that would also contribute to an adjournment. Sometimes parties file cases and they don't do a follow-up, resulting in a case being adjourned. And instances you'll find the police files are missing, witnesses are not being bonded.